Leo ni siku ya mashujaa, tunawakumbuka wale mashujaa wetu ambaye walipigania uhuru wa nchi wetu. Sisi jukumu ni letu sasa tudumishe amani, tukae pamoja kama wandugu. Hawa wamepigania nchi, wametupatia fursa, wametupatia nchi ikiwa iko na independence. Kwa hivyo wakati ni wetu sasa. Bana County Commissioner, na kushukuru sana. Juzi wakati tulikuwa na shida kidogo hapa ndani ya town, askari moja ya polisi aliua wananchi, ulitusaidia ukasimama na sisi, asante sana. Lakini hii shida ya askari kuua wananchi tunataka ikome. Maneno ile ingine ya mwisho nataka niseme ni governor, tuweke mambo ya siasa kando. Iko shida ndani ya hii town, kuna disaster inatokea kila wakati. Disaster inatokea kila wakati, hatuna firefighter ndani ya Mandera town. Kwa hivyo jukumu ni ya county government. We want firefighters in this town the soonest possible. We don't want to appear in the headlines next time. We don't know what will happen. Kwa hivyo nawashukuru, asanteni sana.
On that front, Your Excellency Governor Ali Roba, rafiki yangu, the last 5 years was a learning curve for everybody. We will have no excuse, yourself and I, as the Member of Parliament for this constituency, not to deliver. And we must deliver in terms of development but at all sectors for Mandera East. I'm not talking about Mandera County anymore. I'm talking for Mandera East. Wasichana ya shule wameongea maneno ya ukabila na hivyo ndio nimesema na nimeunga mkono namna hiyo hiyo hiyo. Maneno ya employment, tumekuwa na youth program na mwezi wa 6 tumepata vijana 500 kati ya Mandera East ambao wanafanya hiyo program inaendelea, na tumepata hiyo program vijana 500 wanavaa wafanye kazi hapa Mandera East. Jana mimi nimeona waziri na tumepewa 400 ingine na tutakuwa na 900 vijana ina youth empowerment program ambayo itaendelea kati ya Mandera East. Na hiyo tunasema asante kwa serikali kuu na tutaendelea kutafuta zingine zaidi. Kwa hivyo vijana wenzangu, maneno ya ujira ama maneno ya kazi inshallah tutatatua, na tutatatua vile nimesema kwa manifesto yangu ya campaign ya tarehe 8. Maneno ya security, sasa mimi nilikuwa deputy governor zamani na nilikuwa nasema maneno ya security ni ya Abdille. Sasa hiyo maneno ya security ni yangu na county commissioner na wanahusika wakubwa ya security, na mimi nawaunga mkono maneno ya security kama welfare officers, niko frontline kusaidia, lakini hatuwezi kubali kwamba we will not tolerate any trigger happy officers in Mandera East. Na wale ambao kitendo ikifanyika wanachukua bunduki, hiyo lazima tuchukue hatua vile sheria inasema. Kwa hayo machache, mimi naomba tarehe 8, mimi chama yangu ile inaitwa mpaka saa hii inaitwa EFP, na ndugu zangu hapa walikuwa Jubilee, lakini sasa tulikuwa tumejenga president mmoja anaitwa Uhuru Kenyatta, si namna hiyo? Mimi nasema wacha tuendelee hivyo hivyo, tarehe 26 tujenge Uhuru Kenyatta, wala Jubilee ama EFP wote tumejenga Uhuru. Na sasa mimi naomba kwa vile mimi ndio chief agent kama MP ya Mandera East, mimi ndio chief agent hapa, na naomba mnisaidie hiyo tarehe 26 tujenge hiyo jamaa anaitwa Uhuru Kenyatta President, His Excellency the President of the Republic of Kenya, on 26th of this month. Kwa hayo nimesema asante kabisa.
Nataka kusema wanafunzi wetu wa primary na secondary watafanya mtihani zao hivi karibuni, na mimi kama governor pamoja na viongozi wote wa Mandera tunataka kusema tunawatakia kila la kheri mnamo wakati mtaanza kufanya mtihani yenu ya KCPE na KCSE. Kwa hayo, kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa, nataka kusema asanteni sana Na Mungu awabariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.